Asante sana, habari zenu waandishi wa habari, na nashukuru sana kwa kuweza kufika kwa wakati, lakini lengo kubwa ni kuweza kuwajuza tuseme Watanzania kwa ujumla kwamba tiba asili ni tiba mama ambayo imeonyesha uwezo mkubwa kwa kusaidia binadamu matatizo mbalimbali. Kwa hivyo na pia kwa kuwajulisha kwamba tumefungua Song'wa hapa Traditional Clinic, tumefungua kituo kingine kipya ambacho kiko hapa Mwenge, maeneo ya Mlimani City, jengo la DDC. Tuko hapa jirani kabisa na Mlimani City. Lakini kama Song'wa ni taasisi kubwa ambayo tuseme kwamba tumesambaa sehemu mbalimbali kwa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Na tumekuwa tukishughulika kwa kutibu magonjwa mbalimbali, na kama unavyofahamu kwamba kuna magonjwa mengi ambayo pia yamekuwa changamoto katika baadhi ya sehemu tulizozoea, yanakuwa hayamalizwi ama wakati mwingine yanatibiwa, lakini baada ya muda yanajirudia. Mfano leo tulikuwa na punguzo la bei ya dawa ya Lonzwe, ambayo hii dawa ya Lonzwe ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu matatizo ya fungus pamoja na PID. Kuna wanawake wengi wa mama zetu ambao wamekuwa wakiishi na huu ugonjwa kwa muda mrefu, wamekuwa wakiutibu na kujirudia, unatibiwa, unatulia, baada ya muda mfupi ugonjwa huu unajirudia. Na wakati mwingine wanakuwa hawajajua kwamba ugonjwa huu una madhara makubwa sana, kwa sababu kumbuka kwamba unapokaa na ugonjwa wa fungus kwa muda mrefu ama UTI, inakuwa ikijirudia mara kwa mara, ukijitibu na irudia, mwisho wa siku bakteria hao wa fungus unakuja kuingia kwenye mirija ya uzazi. Unapoingia kwenye mirija ya uzazi inakuja kupelekea huyu mtu anapata changamoto ya ugonjwa tunaita wa PID. Sasa ugonjwa huu wa PID ndio wengine wanaita uvimbe maji. Sasa maana yake unaleta athari kwenye mirija ya uzazi. Na inapopata athari mirija ya uzazi, maana yake kwamba inapelekea huyu mwanamke akashindwa hata kuweza kubeba mimba. Lakini ukiondoa changamoto hiyo ya ugonjwa wa PID, ina uwezo wa kumpelekea huyu mtu akapata shida ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa kuna kina mama wengi wamepata ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, na kama unavyojua saratani kwenye hospitali zote tulizozoea hizi hazina tiba ya kuweza kuondoa changamoto hii. Sasa ukikaa na ugonjwa wa UTI, baadaye unapeleka kupata shida ya fungus, na baadaye kupeleka kupata shida ya PID, na ukipata PID maana yake unapeleka kupata shida ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kwa kuangalia hilo, hasa ukizingatia juzi tulikuwa ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kuweza kuwajali mama zetu, tukaona ni vyema sasa katika dawa ambayo tunaona kwamba sasa imekuwa ni janga kubwa sana la hii matatizo ya fungus, PID na UTI sugu. Kwa hiyo tukaona kwamba tutoe punguzo la nusu gharama, nusu iwe kama sehemu ya mchango wetu kama Song'wa Traditional Clinic, lakini nusu ya gharama basi ya uandaaji waweze kuchangia. Lakini pia kumekuwa na janga kubwa sana la vijana, kwa sababu unapomzungumzia mama pia lazima umzungumzie na baba pia. Kwa hiyo kina baba wengi pia sasa hivi ndoa nyingi zimekuwa na migogoro mingi, hasa ukizingatia kwamba wakina mama wengi, wakina baba wengi wamekuwa hawawezi kusafiri vyema na wenzi wao. Nafikiri natumia tafsida ili basi muweze kunielewa vizuri. Kwa kina baba wengi wanapoanza safari na wenzi wao, unakuta anapojaribu kusafiri tu na mwenzi wake, yeye ameshafika safari, mama anamwambia mbona nakusubiri bado hujafika, kumbe yeye tayari ameshafika safari yake. Au wakati mwingine basi anaweza akasafiri naye safari moja, mama anataka aende warudi, waende warudi, lakini unajikuta baba akisafiri naye mara moja tu, mama anataka warudi pamoja, anakuambia mimi siwezi kurudi tena pamoja, mimi nishachoka kabisa. Tena wakati mwingine ananyosha na miguu kabisa. Sasa hili ni tatizo, na vijana wengi wamekuwa na changamoto ya kujichua sana. Unapojichua unapelekea ile mishipa ya wanaume kupata shida, infection. Na kupata infection means kwamba mwisho wa siku inakuja kupelekea kwamba unashindwa kusafiri na mwenzi wako, lakini pia inapelekea hata yale maumbile yako mwanaume yanarudi kuwa ndani, yanakuwa kama ya mtoto mdogo. Na ndio maana kwa wakati mwingine unakuta kuna kauli nyingi ambazo wakati siwezi kuzitumia kutokana na mazingira, lakini zimekuwa zikileta changamoto kubwa kwa sababu ya mazingira ya kuishi katika mazingira. Wengine vijana wako shuleni, wako sekondari, wako vyuoni, wanajichua. Sasa akija kurudi kwenye maisha ya uhalisia anashindwa kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya kama mwanaume kamilifu. Na ndio maana unaona vijana wengi walioko mjini asilimia kubwa Ndio wamekuwa wahanga sana wa changamoto hii ya kushindwa kusafiri na wenzi wao, tofauti na vijana wa vijijini ambao wakati mwingine na baadhi ya vyakula ambavyo wanakula. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba kwa kuangalia hili ni janga ambalo limekuwa kubwa sana. Kwa pia tukapunguza kwa dawa yetu inaitwa Nkamba ambayo ina uwezo wa kumfanya mwanaume aweze kusafiri na mwenzi wake, lakini pia iweze kumfanya mwanaume aweze kusafiri zaidi ya mara tatu mara nne bila kuchoka kusafiri na mwenzi wake. Lakini ukumbuke kwamba wewe mwanaume usipomsafirisha vizuri mwenzio katika safari mkaenda na kurudi, mwanamke hutengeneza kisirani, na ndio maana kuna migogoro mingi kwenye ndoa, ni kwa sababu wanaume wanashindwa kusafiri na wenzi wao ipasavyo, na hii inawatengenezea visirani wanawake, na hali inaweza kapelekea migogoro ya mara kwa mara na ndoa nyingi kuvunjika. Lakini sasa tuna dawa yetu Nkamba ambayo itakuweza usafiri mara nyingi, lakini nje ya hilo ina uwezo wa kukusaidia wewe uweze kwenda kwa muda mrefu, kwa sababu kuna watu wengine anaweza kusafiri mara mbili, lakini hauwezi kurudia mizunguko yake. Kwa hiyo sasa kama hauwezi kuchukua zaidi ya dakika 30 au dakika 25 katika safari moja kusafiri na mwenzi wako, bado ni changamoto. Kwa hiyo pia tumetoa Nkamba kama sehemu ya punguzo la dawa wakati wa ufunguzi wa tawi letu hili ambalo liko hapa Mwenge, maeneo ya jirani na Mlimani City hapa. Kwa hiyo kama wewe umepata taarifa hii, tunakushauri uweze kufika. Lakini hata kama baada ya punguzo hili bado ofisi itaendelea kwa ajili ya kusaidia kama una changamoto hii. Lakini pia kama una changamoto mama ya P.I.D na fungus imekuwa ikijirudia mara kwa mara, tukushauri uweze kutembelea kwenye vituo vyetu. Na Song'wa Traditional Clinic tuna matawi nchi nzima, lakini pia tuna matawi nje ya Tanzania. Ndio maana tunasema kwamba Song'wa Traditional Clinic ni taasisi kubwa ambayo imesambaa, na unaposambaa hausambai tu kwa kujipeleka. Tunasambaa kwa kutokana na watu wengi wamekuwa wakituhitaji huduma zetu, na wengi wamefika hatua kutuambia, dokta, njoo hapa, mimi nakukabidhi nyumba yangu hii hapa ufanyie kazi, wewe utakuja kunilipaka taratibu. Ni kwa sababu unakuta amesaidiwa changamoto ambayo imekuwa ya muda mrefu, na wakati mwingine alikuwa ameshakata tamaa kabisa. Mfano, kuna changamoto ya tatizo la homa ya ini, hepatitis B. Homa ya ini ni ugonjwa ambao hauna tiba katika hospitali ambazo sisi tumezoea. Na ugonjwa huu mtu akishaambiwa una changamoto ya homa ya ini anakosa matumaini, na wakati mwingine anaona kabisa kwamba mimi siku zangu za kuishi duniani zimehesabika siku chache sana. Kwa hiyo sasa mtu akija kusaidika na changamoto hii ya homa ya ini, maana yake kwamba mtu huyu shukrani inakuwa ni kubwa zaidi kuliko hata mtu mwingine ambaye pengine alikuwa akiumwa na malaria. Na labda watu wengi hawajui homa ya ini, hepatitis B, ni ugonjwa ambao unaambukizana kwa njia ya majimaji. Yawezekana kwamba kwenye majasho, watu wamezoea, unakuta mwingine ana majasho mwili mzima, anakutana na mwenzake anamkumbatia, hata na majasho mwilini. Sasa kama mtu huyu ana ugonjwa wa homa ya ini na wewe ukakutana kwa kukumbatiana naye au mkagusana, wewe una majasho naye ana majasho, mkagusana, ujue kama mwenzako na changamoto ya homa ya ini, una hatari ya kupata ugonjwa wa homa ya ini na hauna tiba katika hospitali ambazo umezoea. Lakini vile vile kuna mtu ambaye unakuta mwingine anakuambia kwamba mimi mtu wangu ameshapima hana maambukizi ya ukimwi, lakini kumbe hajapima homa ya ini. Sasa unakuja kukutana wengine, na kama unavyojua kwamba mapenzi na kila siku yanaboreshwa. Sasa wengine yalivyokuwa zamani babu zetu katika mapenzi tofauti na sasa ilivyo. Unakuta watu pengine hata kabla hawajaenda kitandani wameanza mambo yao. Sasa mambo yale pengine kwenye mate na mate yale, mwisho wa siku inaweza kupelekea kama mwenzako ana changamoto ya homa ya ini, basi unaweza ukapata ugonjwa huu wa homa ya ini. Kwa hiyo kuna kujamiana, unaweza ukapata homa ya ini. Kugusana majasho na mtu ambaye ana changamoto ya homa ya ini, unaweza ukapata shida ya homa ya ini. Lakini vile vile unaweza ukawa pengine kuna watu wengine wakiwa wanaongea wanatema mate, wanarusha mate. Sasa kama unaongea na mtu anayetema mate, mwisho wa siku mate yakakurukeza mdomoni kama la ugonjwa wa changamoto ya homa ya ini, basi unajikuta unapata hii shida ya homa ya ini. Na sisi Song'wa Traditional Clinic kama taasisi, kama kituo ambacho kimeonyesha uwezo mkubwa, tuna dawa yetu inaitwa Magida ambayo inatibu changamoto hii ya homa ya ini, hepatitis B. Na hii homa ya ini tunatibu kwa stage mbili. Kuna watu wanaotumia kwa siku 14, wale ambao amepimwa hospitalini ameonekana changamoto ya homa ya ini bila kujali virus wake wako wangapi, baada ya kupima. Lakini kuna watu ambao hana dalili, huyu anatumia siku 14. Lakini kuna wale ambao amepimwa shida ya homa ya ini na tayari ana dalili za kuonyesha kwamba ni mwathirika wa changamoto ya homa ya ini, ikiwemo za maumivu ya mbavu hasa mkono wa kulia, lakini pia labda kuwa na manjano baadhi ya sehemu ya mwili wake, lakini pia tumbo aidha kuanza kuvimba ama kujaa. Basi mtu akiwa na changamoto hii atatumia dozi ya siku 21 ili aweze kupona. Na baada ya kumaliza dozi, tumekuwa tukiwashauri waende kufanya check up, na baada ya kufanya check up basi watakutwa negative, na tunashauri wachome chanjo ili wasiweze kupata maambukizi. Song'wa Traditional Clinic tunapatikana kama nilivyosema Tanzania nzima. Mfano kwa makao makuu ya Song'wa Traditional tuko Kilimanjaro Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Ukifika pale utaweza kupata huduma yetu ambayo ndio makao makuu ya kituo chetu. Lakini tuna branchi mikoa mingi, mfano tuko Arusha pale maeneo ya Bandambili Mbauda, na pia tuko Dodoma maeneo ya Emmaus ya kwanza pale karibu na shule ya Anglikana DCT area C. Lakini pia tuko Morogoro Mazimbu karibu na mahakama ya mwanzo Mazimbu. Lakini pia tunapatikana Kahama maeneo karibu na Phantom pale, tunapata huduma kwa mkoa wa Shinyanga. Lakini pia tunapatikana Simiyu Maswa pale Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonse. Lakini tunapatikana pia Kigoma. Lakini pia tunapatikana maeneo ya Mbeya Nzove pale. Lakini tunapatikana maeneo ya Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna branch mbili. Branch ya kwanza iko Mbezi Mwisho karibu na stendi ya Magufuli, na hii ni branch ya pili ambayo tumefungua leo ambayo iko Mwenge maeneo ya DDC, jengo la DDC Mlimani City. Tunapatikana pia hapa. Lakini pia tuna branch ambayo iko visiwani Zanzibar, tuko maeneo ya kwa Mchina Mwanzo, Turuki, Mchina Mwanzo maarufu wanasema kwa Mchina Mwanzo, lakini karibu na kwa Turuki. Ukifika pale Turuki kwa Mchina Mwanzo tuna branch yetu kwa watu walioko visiwani Zanzibar. Lakini kama nilivyosema kwamba kutokana na huduma ambayo tumekuwa tukiifanya Song'wa Traditional Clinic kwa dawa mbalimbali, tuna mabranchi pia, tuna matawi nje ya Tanzania. Mfano tuko pale maeneo ya Nairobi Kenya, lakini pia tuko Lusaka Zambia, lakini tuko Mzuzu Malawi, lakini pia tuko Gaborone Botswana, lakini pia tuko Pretoria South Africa, na tupo Lubumbashi Kongo. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote za magonjwa mbalimbali, na tiba asili ndiyo tiba mama, ambayo ndio tiba ambayo mwanadamu ameanza kuwa nayo tangu ameanza kuwepo duniani. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, basi tukushauri uweze kufika, maanake hatutaweza kuongea sana pia kwa sababu kuna wagonjwa wanaona hapo wamekaa wametusubiri na wakihitaji huduma. Kama nilivyosema kwamba Song'wa Traditional Clinic ni taasisi ambayo imesambaa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashauri watu waweze kufika kwenye kituo chetu cha Song'wa Traditional Clinic ambao ni kituo pekee ambacho kinaendesha tiba kwa kufuata uhalisia. Na tunashukuru pia baraza letu la tiba asili ambalo limekuwa likitusimamia na kutupa miongozo kwamba ni namna gani basi tuweze kufanya ili basi kuweza kutengeneza imani hata kwa watumiaji wa hizi dawa zetu. Lakini labda tunazidi pia kuiomba serikali kwamba unajua wakati mwingine unapokuwa ni baba au unapokuwa ni mama, unajua tiba asili inasimamiwa na Wizara ya Afya, ambao Wizara ya Afya ndio kama anaisimamia nani huduma zote za kiafya ambayo ikiwemo tiba za asili. Lakini tiba asili kuna baraza ambalo linatuongoza, lakini ikiwa chini ya Wizara ya Afya ambayo ndio inayotusimamia sisi. Kwa hiyo sasa tunajaribu kuomba wakati mwingine serikali iwe inapata nafasi ama muda baadhi ya viongozi wa serikali hasa wa wizara kutembelea kwenye vituo vya tiba asili kama ambavyo wamekuwa wakifanya kutembelea kwenye hizi hospitali hizi za kizungu tuseme, wawe wanaweza kutembelea, kwa sababu unapotembelea tiba asili unatengeneza nguvu ya watu kujua kwamba baba yao ni nani au mama yao ni nani, na pia nani anawasimamia. Lakini ukionekana mfano kama ni mzazi ukawa na watoto wawili, lakini ukawa unaenda kwa mtoto mmoja kila siku, kwa hiyo kwa vyovyote vile huyu mtoto mmoja alijisikia vibaya kwamba kwa nini sasa sisi mama anitembelee au kwa nini baba anitembelee. Kwa hiyo tuombe waziri pia au katibu wa wizara atembelee na baadhi ya vituo vingine, hata ukiacha sio hata kama asipotembelea Song'wa, lakini tunaposikia waziri leo ametembelea kituo fulani cha tiba asili, na katibu wa wizara ya afya ametembelea kituo fulani cha tiba asili, maana yake inatengeneza nguvu na imani ya watumiaji, hasa ukizingatia asilimia kubwa ya Watanzania na watu wote duniani wamekuwa wakitumia dawa za asili. Sasa kama wamekuwa watu wengi ni watumiaji, kwa hiyo wizara sisi inatusimamia Wizara ya Afya. Kwa hiyo tuiombe wizara pia ijaribu kutembea baadhi ya vituo vya afya ili pia kutengeneza chachu ya kuona sisi pia tumezaliwa na nani. Lakini kama ambavyo baraza linatutembelea kwenye vituo vyetu, na hivi juzi baraza la tiba asili tutembelea kwenye vituo vyangu makao makuu Kilimanjaro Moshi. Kwa hiyo tunasikia faraja wanapotutembelea baraza, lakini pia tunataka mama ambaye ni wizara atoe za waziri. Ukiona waziri au waziri mama yetu Ummy Mwalimu amefika Song'wa labda kuitembelea au amefika kwenye kituo fulani cha tiba asili kutembelea na kuona huduma, pia inawapa moyo wa Tanzania ambao wanaiamini tiba asili kwamba kumbe baba yao ni huyu waziri wa afya. Kwa hiyo tunaomba pia hilo. Alafu jambo lingine ambalo tunaomba pia kama unavyofahamu kwamba Watanzania wengi hawana uwezo, na hata kama dawa utaiuza shilingi 50,000, sio kila Mtanzania anaweza kuwa na 50,000. Hata kama utauza shilingi 20,000, sio kila Mtanzania anaweza kuwa na 20,000. Kwa hiyo tuombe labda serikali pia ijaribu kuangalia namna ambapo hizi huduma za tiba asili ziingizwe kwenye bima ya afya. Zikishaingizwa kwenye bima ya afya, maana yake kwamba itawasaidia hata Watanzania wale ambao pengine wanakutana na changamoto, lakini anaamini tiba asili za kumsaidia kuondokana na changamoto yake hii, basi na anaweza kama hana hela, basi bima ya afya iweze kusimama pale na kuweza kumsaidia. Lakini inaweza kwamba kwa sababu wanasema kwamba sasa tutasajili dawa ngapi? Sasa waangalie zile dawa basi ambazo serikali imezisajili za tiba asili, kwamba kama wewe una dawa labda 100, lakini labda umesajili dawa 20 au dawa 30. Sasa zile dawa ambazo zimesajiliwa ambazo serikali inazitambua, basi wakafanya utaratibu ambao pia labda ziingizwe sasa kwenye mfumo wa bima ya afya ili wasaidie Watanzania ambao pengine wakizihitaji hizo dawa. Kwa hiyo tukushauri, kama pengine ukihitaji kuwasiliana na mimi, unaweza ukanipigia kwenye namba yangu ya mkononi ambayo ni 0752 62 92 52. Lakini pia unaweza kutembea kwenye mtandao wetu wa kijamii kujifunza mambo mengi. Ukiingia YouTube pale unaandika Damaki TV. Ukiandika Damaki TV pale utaweza kupata masomo mengi ambayo nimeelezea ugonjwa mmoja baada ya mwingine. Lakini pia unaweza ukaenda Instagram ukaandika Song'wa Traditional Clinic, utaweza kupata product zetu nyingi. Lakini pia ukienda huko TikTok pia ukaangalia ukaandika Song'wa Traditional Clinic utapata huduma zetu. Lakini pia unaweza kutembea pia kwenye website yetu kwa kuandika www.damakiherbalclinic.co.tz. Na sisi siku zote tumekuwa tukisema kwamba afya yako ni jukumu letu. Sisi tumekubali kuwa jukumu la afya yako. Tunashukuru sana, karibuni sana.
Ndugu waandishi wa habari, jina langu naitwa Jonas Kwayu, ni mkazi wa Dar es Salaam lakini mzaliwa wa Kilimanjaro. Nimeugua kipindi kirefu tangu mwaka 2017. Kwa nimeugua masuala ya viungo, masuala ya nerves, kisukari. Jina langu ndio hili hapa, Jonas Kwayu, na ili kuhakiki zaidi kitambulisho changu ni hiki hapa, Jonas Kwayu. Wakafanya vipimo, wakaniambia nenda kwenye mazoezi, nikawa nakwenda kwenye mazoezi lakini hakuna nafuu yoyote niliyoipata. Nikaenda hospitali kubwa kubwa hizi, lakini hakuna nafuu yoyote niliyoipata. Baada ya kusikia kwamba wewe Song'wa kliniki, nikawatafuta na nikawapata. Nikaenda na vyeti vyangu hivi nikamweleza Dr. Damaki pamoja na timu yake, wakanicheki wakuta kwamba sukari ilikuwa 17.6. Dr. Damaki akanipa dawa, nikatumia zile dawa. Baada ya kutumia zile dawa, sukari ikaanza kushuka mpaka imekuwa level. Sasa nikawa ninaumwa viungo mpaka hivi vidole nilikuwa siwezi nikifanya hivi, nikiinama siwezi nikanyanyuka, mpaka kijana wangu anaitwa Elisha, mtoto wangu wa pili, ndio alikuwa ananinyanyua. Kwa hiyo nikawa nimeumwa sana. Baada ya kutumia hizi dawa za Song'wa Clinic, vile hali ikawa imetoweka. Ndio maana sasa naweza nikakunja miguu, naweza nikafanya kila kitu. Huu mkono ulikuwa siwezi nikakuwa unaishia hapo, lakini sasa hivi mkono na nyosha moja kwa moja. Yani kwa kifupi niko safi kabisa baada ya kutumia hizi dawa za Song'wa Clinic. Na swala lingine ilikuwa ni pressure. Pressure ilikuwa iko juu, lakini nikatumia dawa za hapa, pressure sasa hivi iko normal.
Mwili uko safi. Na nimekuja hapa baada ya kusikia promotion, kuna mama yangu mzazi ambaye ana shida ya taya, majipu ya taya. Nimekuja kumchukulia dawa kwa sababu nimeona mafanikio na hizi dawa ni za kweli na zinasaidia na zinaponyesha. Unajua watu wengi sana hawaamini habari ya mitishamba, lakini nataka niwaambie ndugu zangu ambao mnanitazama kwa sasa hivi kwamba kama mmesumbuka kama mimi nilivyosumbuka, nikaenda kwa mahospitali mengi makubwa nikatumia pesa mingi, lakini baada ya kuja Song'wa nimetumia pesa kidogo na nimepona. Sio kama nimepata nafuu, nimepona kabisa. Na leo namchukulia tena mama yangu dawa ambayo anasumbua na majipu ya meno taya. Naamini kwamba na yeye atapona kwa sababu mimi nimeprove kwamba hizi dawa ni kweli na hii uzalishaji wa hizi dawa za mitishamba ni kweli. Kwa hiyo nawaambieni ndugu zangu kwamba karibuni Song'wa Kliniki na nyie mje mpata dawa, msihangaike na madawa ya hospitali. Hizi dawa ni asili yetu. Ndio maana anasema kwamba Yesu ndio mti wa uzima. Sasa mti wa uzima ni hizi dawa. Kwa hiyo hizi dawa za mitishamba ndio dawa sahihi ambazo zinamponyesha mtu mazima. Nashukuruni sana, asanteni kunisikiliza.